Marekani ilifanya operation ya kijeshi iliyomuua kiongozi mkuu wa Islamic State nchini Syria siku ya jana Jumatatu. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ilisema leo Jumanne, ikiwa ni pigo la hivi punde kwa kundi ambalo lilizua hofu katika Mashariki ya Kati. Khalid Aidi Ahmed Ali Jabol alikuwa na jukumu la kupanga mashambulizi ya Islamic State huko Ulaya na kuendeleza muundo wa uongozi wa kundi hilo, ilisema taarifa hiyo. Islamic State ilidhibiti maeneo mengi ya Iraq na Syria katika kilele cha mamlaka yake mnamo mwaka 2014 kabla ya kurudishwa katika nchi zote mbili. Kundi hilo linakadiriwa kuwa na wanachama 5,000 hadi 7,000 na wafuasi walioenea kati ya Syria na Iraq, takriban nusu yao wakiwa wapiganaji, ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema mwezi Februari. Hakuna raia aliyeuawa au kujeruhiwa katika shambulio hilo, CENTCOM ilisema, na kuongeza kuwa kundi hilo linaendelea kuwakilisha tishio kwa kanda na kwingineko. Ingawa imeshushwa hadhi, kundi hilo linasalia na uwezo kufanya operation ndani ya eneo hilo, likiwa na uwezo wa kukamata zaidi ya Mashariki ya Kati, ilisema taarifa hiyo, na kuongeza kuwa kifo cha Al-Jabol kitavuruga kwa muda uwezo wa kundi kupanga njama za mashambulizi ya nje. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema tishio la dola ya Kiislamu na washirika wake kwa amani na usalama wa kimataifa lilikuwa kubwa katika nusu ya pili ya mwaka 2022 na limeongezeka ndani na karibu na maeneo yenye migogoro. Mwishoni mwa mwaka jana, Islamic State ilitangaza kuwa imemteua mtu asiyejulikana hapo awali, Abu Ali Hussein Ali Hussein Ali Quraish, kama kiongozi wake baada ya kiongozi wa zamani kuuawa kusini mwa Syria.